Hakuna ndege anawatisha watu wengi kama bundi. Barani Afrika ndege huyu anahusishwa na mambo mengi sana ya kiroho, hasa ya ulimwengu wa giza. Baada ya kufanya utafiti nimegundua kuwa ndege huyu ni wa kipekee sana, tena katika maeneo mengi duniani na si Afrika pekee, na maeneo mengi yamekuwa akihusianishwa na masuala ya kiroho. Hivyo leo nimekuletea kila unalotakiwa kufahamu kuhusu ndege hawa, lakini pia nitakuletea na tafiti za kisayansi kuhusu ndege huyu. Bila shaka mambo haya yatakushangaza. Tafadhali like video hii kabla hata hujaangalia, kwani ninajua lazima utaipenda, lakini pia inanisaidia kujua ni aina gani ya video unazipenda kutoka kwetu. Bila ya kupoteza wakati, wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujafika kwenye mambo ya kisayansi, najua unatamani kufahamu sana kuhusu ndege huyu, hasa kuhusiana na mambo ya kiroho. Katika maeneo mengi barani Afrika, ndege huyu huchukiwa sana, na kuna baadhi ya sehemu watu wakimwona wanamshambulia. Katika jamii hizi za Kiafrika, kuna imani nyingi sana juu ya bundi, lakini inayowaogopesha watu wengi ni kuhusishwa kwa ndege huyu na kifo. Inadaiwa kuwa ikitokea ndege huyu amekuja nyumbani kwako na akaanza kulia, basi bila shaka kuna msiba lazima utatokea, yaani lazima kuna mtu atafariki katika hiyo familia. Hii imefanya watu kuwa na hofu sana pindi wanapomwona bundi maeneo yao. Wengine wanaamini kuwa bundi hutumika na wachawi, hivyo anapokuja nyumbani kwako haji na baraka, bali huja na mambo ya kishirikina ili kuharibu mambo yako kichawi. Katika nchi kama Kamerun, inadaiwa watu wanamhofia ndege huyu kiasi kwamba hawataki hata kumtaja jina lake, kwani kwa kumtaja jina lake tu ni kujiletea mikosi. Hivyo wao humtaja kwa kusema ndege anayekufanya uogope. Sasa wengi tunaamini imani hizi ziko Afrika tu, lakini imekuja kugundulika kuwa bundi ni ndege anayehusishwa na mambo mengi ya kiroho tangu kale na katika kila kona ya ulimwengu. Wacha nikupitishe kwenye baadhi ya imani kuhusu ndege huyu kutoka maeneo mbalimbali, kisha tutarudi kujua, je, wazo la kuwa ndege huyu analeta kifo lilitokea wapi? Huko katika maeneo ya Appalachia nchini Marekani, kuna jamii zinaamini kuwa siku ya tarehe 31 Oktoba kila mwaka, mstari kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili huwa mdogo sana. Hivyo mapepo kutoka ulimwengu wa roho huja na kuchukua roho za watu walio hai, na hii ina maana wanakuja kusababisha vifo. Lakini kutokana na uwezo walionao, bundi huzuru la usiku katika siku hiyo na kuyakamata mapepo haya. Hivyo katika maeneo hayo bundi huchukuliwa kama mkombozi fulani. Huko Ujerumani iliaminika kuwa bundi akilia wakati mtoto anazaliwa, basi maisha ya mtoto huyo yanakuwa ni mateso na yasiyo na furaha mpaka anaingia kaburini. Wengine wanaamini kuwa bundi amebeba roho ya mtu, yani mtu akifa roho yake inaingia kwa bundi, hivyo haitakiwi kumuua bundi, kwani kwa kufanya hivyo ni kumkosea yule mtu ambaye bundi amebeba roho yake. Okay, baada ya kuangalia baadhi ya mambo kuhusu bundi, wacha turudi kufahamu ilikuwaje bundi wakahusianishwa na kifo. Imani hii haijaanza jana wala juzi, ilianza miaka ya zamani sana. Katika nadharia moja inadai kuwa imani hii ilianzia huko Rumi ya kale, ambapo bundi walikuwa wakitoa ishara juu ya kifo cha kiongozi fulani. Inadaiwa kabla ya kifo cha Kaisari au Julius Caesar kama wengi wanavyomuita, bundi alionekana. Hivyo katika imani za Warumi wa kale ilidaiwa kuwa ili kuzuia kifo ilitakiwa kuning'iniza bundi aliyekufa mlangoni. Inaaminika utaratibu huo kutoka kwa Warumi ambao walikuwa na ushawishi mkubwa maeneo mengi ulimwenguni ulianza kuchukuliwa na watu wengine mpaka pengine kufika Afrika. Kama nilivyokueleza kuwa si sehemu zote waliona bundi kama alama ya kifo, kwani huko Ugiriki ya kale wao waliona bundi kama alama ya ushindi, na hii ni kwa sababu bundi ni alama ya mungu aitwaye Athena, ambaye alikuwa alama ya hekima na maarifa, lakini pia alikuwa muungu wa vita. Hivyo wanajeshi wa Kigiriki walipokuwa wakienda vitani na wakamwona bundi angani, waliamini kuwa vita hiyo lazima watashinda. Ukiachana na mambo ya kishirikina, bundi ni ndege mwenye mambo ya kushangaza sana. Wacha nikuletee moja baada ya jingine. Namba 1, macho hayazunguki.
Kati ya vitu vinawaogopesha watu kuhusu bundi, basi ni macho yao. Wakati wote wameyakodoa wakitazama. Wengi huogopa namna bundi anavyotazama bila kupepesa macho, lakini imekuja kujulikana kuwa ndege huyu hana uwezo wa kuzungusha macho yake kama ilivyo kwa viumbe wengine. Hii ina maana macho ya bundi yanaangalia mbele tu, hawezi kupepesa kwenda kushoto wala kulia. Sasa unaweza kuniuliza, anawezaje kuona pembeni? Usijali, nitakueleza katika pointi ya pili. Kwa sasa wacha tumalizane na macho ya bundi. Macho ya bundi yana uwezo mzuri sana wa kuona kama ilivyo binadamu, isipokuwa hayana uwezo wa kuona vitu vilivyo karibu. Hivyo bundi huona zaidi vitu vilivyo mbali kuliko vilivyo karibu yake. Ikitokea amekamata chakula, basi hupapasa tu ili kujua kiko wapi au kimekaa vipi. Bundi ana hisia kali sana, hii humsaidia kujua endapo kuna kitu karibu yake. Namba 2, shingo inayogeuka. Waswahili wanasema Mungu hakunyimi vyote, akikupa kilema basi atakupa na mwendo. Kitendo cha bundi kushindwa kugeuza macho yake ni kama ulemavu kwa viumbe wengine, lakini bundi ana uwezo ambao viumbe wengine hawana. Ana uwezo wa kugeuza shingo yake kwa nyuzi 270, yaani ilibaki kidogo tu aweze kugeuza nyuzi 360. Hii inamaanisha nini? Ina maana kuwa bundi ana uwezo wa kugeuza shingo yake upande wowote ule. Anaweza kuwa anaangalia mbele na ghafla akageuka kuangalia nyuma, yani kisogo kinakuwa mbele na sura inakuwa nyuma. Ni mambo ya kushangaza kabisa. Wataalamu wanasema kuwa bundi ana mishipa ya damu na misuli inayonyumbulika, na hii humsaidia kutokuzuia damu kwenda kwenye ubongo pale anapogeuka. Kwani isingekuwa hivyo, basi kama angegeuka nyuma tu na kuzuia damu kwenda kwenye ubongo, angeweza kupoteza uhai. Namba 3, bundi wana uwezo mkubwa sana wa kusikia. Bundi wamependelewa na Muumba katika eneo la kusikia. Inadaiwa wanaweza kusikia kitu kinachotembea kwa kunyata sana. Kwa kuwa kuna aina nyingi za bundi, wengine wana masikio yaliyo katika usawa tofauti wa kichwa, yaani sikio jingine linaweza kuwa juu na lingine linaweza kuwa chini kidogo. Hii huwasaidia bundi kunasa mawimbi ya sauti vizuri sana, kiasi kwamba wana uwezo wa kujua eneo halisi ambalo sauti hiyo inatokea. Namba 4, wanapaa kimya kimya. Bundi ni tofauti na ndege karibia wote warukao. Ndege wengi wanaporuka hutoa sauti ya mabawa, lakini bundi hawafanyi hivyo, kwani wao wanaruka kimya kimya. Unaweza hata usisikie kuwa kapita. Uwezo huu unafanikishwa na manyoya yao ambayo wana ujuzi wa kuyatumia yasitoe sauti. Uwezo huu huwasaidia sana bundi pale wanapotaka kukamata chakula, kwani windo hushindwa kujua kama bundi anakuja, hushtukia tu amekamatwa. Namba 5. Uzazi wa mpango. Bundi ni ndege wanaopata watoto kulingana na hali ya maisha. Endapo kitakuwa ni kipindi chenye uhaba wa chakula, bundi hutaga mayai machache sana na kuyatotolesha. Yanaweza kuwa mawili au matatu, lakini unapokuwa msimu wa chakula kingi, bundi anaweza kutaga na kutotoa mpaka watoto 10. Pia katika kuwalisha, bundi hudaiwa kuanza kuwalisha watoto wakubwa na wenye nguvu zaidi. Hivyo endapo chakula ni kichache, watoto wasio na nguvu wanaweza kufa kwa njaa. Endapo mtoto wa bundi atakuwa na kuanza maisha yake, basi hutengeneza kiota karibu kabisa na nyumbani, na endapo ataweza kusurvive mpaka msimu mmoja upite, basi anaweza kuondoka na kwenda na kukujua, kwani atakuwa amethibitisha kuwa anaweza kujitegemea mwenyewe. Kwa leo ni kuachia hayo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.